Tupo katika sehemu ya pili ya jinsi gani ya kutengeneza beat ya zouk Kizomba style, and kama haujaangalia sehemu ya kwanza, nakushauri ukienda kuiangalia hapo, nimeweka linki chini ya sehemu ya maelezo. Kwa hiyo kwa tusikie tulipoishia ni wapi, alafu tujue tunaendeleza vitu gani. Counter play. Naona vitu kama hivyo. Kwa nitakachokifanya, nitaenda kwenye plugin installed generator VST, alafu nitaenda hypercanvas. Unaona? Baada ya hapo hypercanvas, naenda kwenye setting, transpose hapa. Nitaenda kwenye plugin yenyewe, nitaenda present, na nitaenda kwenye orchestra, nitasema harp. Nitatafuta sehemu ambayo nilipiga hizi chords, nianze kupiga sasa. Napiga style yoyote unayotaka wewe. Nitazima bass niweze kusikia. Okay, hivi naona sound poa. Huu utakuwa ni mzunguko wa kwanza. Kwa nitaichukua hii, nitaisogeza huku mbele kabisa. Nini hapa?
Paste sehemu ya kivyake, taweka hapa mfano. Hiyo iko sawa. Unaona, kwa nitaizima, nitarudi hapa, nitapiga staili nyingine. Okay, ndani inatosha hivyo hapo. Kwa nitaenda nitapaste hapa, vyote tutakuja kuvitumia baadaye. Nitapiga bass. Okay, nimeweka contact. Unaweza ukatumia plugin yoyote yenye saxophone. Okay, sorry. Anyway, bahati mbaya niliweka pause video nikanapanga huku naongea, kumbe ilikuwa nani. Anyway, kupanga ni kawaida tu. Unapopanga beat hakikisha beat inaanza katika mood ya chini kabisa, ambayo ni ikitoka hapo beat step inayofuata beat inanyanyuka sasa, inanyanyuka hivi vibe yake.
Na vitu kama hivyo. Kingine bass hii nimepiga hii, unabadilisha badilisha vitu vichache, kwa mfano hapa vitu kama hivyo. Umeona? Kwa nitaenda kwenye hypercanvas nita clone tena ziwe mbili, lakini wakati huu nitaenda kwenye preset nitaweka drum afu nitaweka standard. Maana yake nini? Nataka nipige kitu kinaitwa roll. Roll maana yake ni vingoma ambavyo vinakuwa vinaweka attention, yani vinatengeneza ile msikilizaji aweze kujua kwamba kuna kitu kinafuata. Unaona? Kwa hiyo nitaenda nitaweka hapa kwa labda, unaona, kwa itakuwa ya kama hivyo inatosha. Kwa hiyo kabla tujafika mbali, tutabidi tupige outro. Umeona? Nitatumia Nexus hapa, tena kwenye gitaa. Napenda kutumia gitaa ambayo ni leads, nadhani ni hili.
Hapa hivi and nita paste. Huku mbele sasa tutabadilisha style ya upigaji, Tabadilisha style ya upigaji.
Okay. Nadhani tumalizie vitu vile vitatu kuviweka sawa katika beat yetu. Nadhani kiki lam nini, nitafanya hivi, nitabonyeza shift, nitashikilia zote hivi, ila nitaunselect huyu, no, nitaselect hivi afu na hapa hivi au ngoja nifanye hivi, kwa sababu kuna vitu vingine nishaviweka sawa, kwa ndo maana sitaki niviselect. Kwa mfano hapa nitaenda hivi. Baada ya hapo kuviselect hivyo, nitaenda kwenye FL Mixer, nitaklik hapa, nitasema route selected channels from this track, manake vitu vyote vinaingia kwenye mixer automatically. Umeona vyote vimesha ingia kwenye mixer. Kwa hata nikiplay no, unaweza ukaona manake zipo kwenye nani. Kwa nitaanza na Nexus 2 ambao ni hii hapa. Nitapunguza reverb na delay, nitaacha hivyo. Nitaenda kwenye plugin zangu, effects, no, installed effects, VST. Nitaenda kwenye Fab Filter, nitaiweka hii. Nitaenda kwenye, nitaweka, napenda kutumia vocal, nitapandisha juu kama hivyo. Baada hapo nitaenda kwenye wave 9. Baada ya wave 9 nita select none, nitaenda kwenye guitar is plugin 6 stereo, nitaenda load, nitaenda kwenye jazz chorus right, nitapunguza kidogo, unaona. Baada hapo nitaenda nitaweka reverb, unaona, nitapandisha juu kidogo kama hivyo, kama hivyo. Nadhani inatosha. Huyo naye kwa sababu tayari nishamweka kwenye mixer, nitamtafuta ndo huyo hapa, nitaenda tu stereo enhancer, kwa nitatafuta stereo enhancer, nitaweka and for string, nitapunguza sauti, nitaenda kwenye multiband compressor, take bright, nitaweka bright kama hivyo, unaona, nitapunguza sauti. Hyper canvas, nitaweka Frangus, Nitaenda bass, nitaweka multiband compressor, nitaenda nitasema bass boost, nitapandisha juu kidogo hivi, inatosha. Nitatafuta contact ilipo na nadhani sikuiweka hiyo. Nitaenda nitaweka chorus, nitakuja kwa huyu, nitaweka multiband compressor, nitaenda equalizer 2, vocal presence, nitaenda kwenye reverb, nimeweka small studio, lakini pia nitaenda kwenye stereo enhancer, nitaweka for string, nitapunguza kidogo tu kama asilimia 60 inatosha. Nitapandisha juu kidogo hivi kwa itakuwa unaona kama hivyo, kwa haraka haraka tu. Kwa nitaenda kwenye mixer present, nitachukua for string, nitaiweka kama hivyo. Huyo naye nitaenda nitaweka stereo enhancer, nitaweka for string, nitaenda kwa, tutakuja sasa tutaweka kwenye song ili tuone vitu ambavyo vinalia sana, tutavipunguza nini. Okay, kwa nilichokijua hapa ni gitaa linalia kidogo, then hili sio hiyo. Yeah.
Okay, nipende tu kusema kwamba swala la kufanya beat mixing, mastering ni kitu ambacho kinachukua muda sana. Kwa hiyo nadhani kwa leo tunaishia hapa. Kama una swali, maoni, mapendekezo, usisahau kuniandikia katika sehemu ya comments. Bye.